Wengi waliamini sanamu la kumbukumbu ya Bocco lingejengwa Azam Complex Chamazi kutokana na utumishi wake wa miaka 10 uliotukuka ndani ya klabu hiyo. Na kila mmoja aliamini Bocco angemaliza soka lake ndani ya Azam FC na pengine kupewa madaraka kwenye aidha utawala au kwenye benchi la ufundi kama ilivyokuwa kwa Francesco Totti ambaye ni mchezaji wa AS Roma, lakini akistaafu atakuwa mkurugenzi wa ufundi. Akizungumza nami kwa njia ya ujumbe mfupi yaani SMS kupitia mtandao wa WhatsApp, Bocco alisema hayuko tayari kurekodiwa kwa picha wala sauti, ila ukweli ni kuwa yeye ameondoka Azam kwa kuwa wameshindwa kuelewana kwenye maslahi. Ujumbe wa Bocco unasomeka hivi: wao Azam wamenipa ofa yao, mimi sikukubali, na mimi nikawapa yangu, pia wao hawakuafiki. Kupitia ujumbe huo mfupi, Bocco alionyesha kufurahi sana pale aliposema kilichokuwa kibaya zaidi au kizuri ni mkataba wangu umeisha, yaani raha sana. Akaongeza kwa kuniambia kuwa bro, nimemaliza mkataba, mimi ni free player, yaani mchezaji huru. Tetesi zinaeleza kuwa Bocco yu mbioni kujiunga na Simba Sports Club, lakini mwenyewe amekanusha akisema hizo ni stori tu za mtaani. Mpaka sasa Bocco amesema hajajua wapi ataelekea msimu ujao. Kwa kumalizia ni kuwa mawasiliano haya ya mimi na Bocco, Bocco mwenyewe ameridhia yaende hewani. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.